Basi wapendwa, nataka niweze kuwakaribisheni katika somo la siku ya leo. Na somo la siku ya leo tunaangazia kuhusiana na dini ya Uislamu pamoja na Waislamu wenyewe, ambaye tutaweza kuchimbua na kuangalia vitabu vinasema nini kwa ajili ya dini hii ambayo inaitwa dini ya Kiislamu, ambaye dini hii ukitarajia wanasiasa ndio watakaye kufundisha kuhusu dini hiyo itakuwa ni vigumu sana, maana wanasiasa wao wanatarajia kupata kura. Kwa hivyo hakuna siku utamgoja mwanasiasa akwambie dini ya Uislamu sio dini nzuri, bali ukitaka kujua kama dini ya Uislamu ni dini ya Mungu ama ni dini ambayo inaweza ikatumainiwa na watu duniani, lazima ukubali kusoma vitabu ambavyo vinavyotumika na dini ya Kiislamu. Kwa hivyo wapendwa, nataka niweze kuwakaribisheni katika somo hili la siku ya leo, na tutaweza kuchimba na kuchimbua ndani ya vitabu. Iko sawa? Weka vizuri vile inaniona, alafu wewe uende shughuli zako. Haya. Kwa hivyo wapendwa, ninataka niweze kurudia yale maneno ambayo nimeyatamka ya kwamba hakuna siku ambaye utaweza kuelewa dini ya Kiislamu kama utatarajia wanasiasa wakuambie Uislamu sio dini ya kweli ama ni dini ambayo inafundisha kinyume na maagizo ya Mungu. Haitawezekana kamwe. Vile vile kuna wahubiri ambao wanatarajiwa ama wanatumainiwa ama watu wanawatumainia ya kwamba wataweza kuwasaidia kuhusiana na dini hii ya Kiislamu, lakini si wahubiri wengi wako tayari kusema ukweli kuhusiana na dini ya Kiislamu. Wahubiri wengi wanatafuta amani na Waislamu, ya kwamba usije ukasema hii Waislamu watakasirika. Lakini katika maandiko ambaye yako ndani ya Biblia sijapata mahali ambapo unahitajika utafute amani katika habari za kueneza ujumbe wa kweli. Wakati Yesu anapoongea ana maneno ambayo aliweza kuyatamka katika kitabu cha Mathayo 10 mstari wa 34, anasema hivi Yesu. Nataka niweze kusoma habari za Yesu mwenyewe. Anasema, msidhani ya kuwa nimekuja kuleta amani duniani. La, sikuja kuleta amani bali upanga. Kwa hivyo Injili ambaye Yesu amekuja kuileta ama habari njema, kama wanadamu wangekubali Injili ya Yesu, basi duniani kungepatikana amani. Lakini wakati wanadamu wamekataa Injili ama habari njema, sasa Injili inageuka inakuwa upanga. Kwa hivyo utakapohubiri Injili ya kweli, ni ngumu sana watu wengi kukupenda. Lazima utakuwa na maadui, kwa sababu maadui wanapatikana maadamu unapokemea ama unapokemea imani yao. Wakati unaposhambulia imani yao, hapa ndipo chanzo cha kupata uadui na fitina kwa baadhi ya watu ambao hawapendi kweli na wamejificha kwenye msitu wa uongo. Wakati Isaya anapozungumza, Isaya anasema katika kitabu cha Isaya 28 mstari wa 15, kitabu cha Isaya 28 mstari wa 15, nataka niweze kusoma kidogo kidogo niweze kupata ground ya somo la siku ya leo. Isaya anasema hivi 28 mstari wa 15, kwa sababu mmesema tumejificha, tumejifanya, kwa sababu mmesema Tumefanya agano na mauti, tumepatana na kuzimu. Pigo lifurikalo litakapopita halitatufikia sisi, kwa maana tumefanya maneno ya uongo kuwa kimbilio letu. Tumejificha chini ya maneno yasiyo kweli. Kwa hivyo kuna watu ambao wamejificha chini ya maneno yasiyo kweli, wamejificha kwenye uongo. Sasa uongo wao wanataka uwe kweli. Waislamu uongo wao wanataka tuhubiri ndio kweli, na wameweza kuwanasa wahubiri wengi sana mashuhuri, wahubiri wengi ambao wanatumainiwa na watu duniani wameweza kujificha pia kama Waislamu pia. Hawawezi wakasema ukweli kwa sababu wako na marafiki Waislamu, na wakisema kweli itabidi wakosane na Waislamu wale. Lakini Mkristo wa kweli na mhubiri wa kweli aliyoitwa lazima ajue ya kwamba lazima akubali kusema ukweli, na ukweli hata kama unauma bado unabaki kuwa ukweli. Kwa hivyo itabidi uumwe na bado itabaki huo ndio ukweli. Sasa kama hautaki kuumwa, itabidi uache uongo, uingie kwenye kweli. Wakati kweli itakapokuwa inahubiriwa, lazima sasa wewe utakuwa mwenye kushangilia au utakuwa mwenye kusikia uchungu. Nimefuatilia walimu wengi ambao wanaaminika wakiwa wanahubiri ya kwamba Uislamu ni dini ambaye ni ya uzao wa Ishmaeli. Hii mimi nataka siku ya leo niweze kukataa, na nitakataa kwa hoja ya kwamba Ishmaeli, Hajiri, Ibrahimu hawana habari na dini ya Uislamu. Kwa hivyo mtu kusema ya kwamba Uislamu ni dini ya Ishmaeli, huo ni uongo, si kweli. Kwa sababu Uislamu ni dini ambaye ina mwanzilishi wake anaitwa Muhammadi. Kwa hivyo Muhammadi ndiye mwanzilishi wa dini ya Kiislamu. Ukisoma historia wakati wa akina Ibrahimu, wakati wa akina Musa, haipati dini inaitwa Uislamu. Lakini kwa mujibu wa Qur'ani na Waislamu wanadai ya kwamba dini ya Uislamu ni dini ambayo ilikuwa ya Adam, Ibrahimu, Musa na wengine. Hiyo ni habari ya Waislamu na Qur'ani, sio historia wala ukweli wa mambo vile ulivyo. Kwa mujibu wa ukweli ni ya kwamba Uislamu umeanzishwa na mtume Mwarabu ambaye anaitwa Muhammadi. Hapa niko na Biblia moja inaitwa Biblia ya Kiafrika, ambayo ukiingia kwenye mabegi ya walimu wa Kiislamu utapata ya kwamba wanaandamana sana na Biblia hii. Hii Biblia ambayo wanaandamana nayo, ninataka niweze kusoma maneno yaliyo ndani ambayo yameandikwa chini katika fafanuzi kwa ajili ya wasomi ambao pengine walitafsiri Biblia wakaitafsiri wakaileta katika lugha hii ambaye ni lugha ya Kiswahili. Wanasema hivi, jina ambaye ni jina hili la Uislamu, wanasema hivi, hebu niweze kunukuu maneno. Wanasema Uislamu ni dini iliyoenea duniani iliyoanzishwa na mtume na nabii wa Kiarabu Muhammadi. Kwa hivyo hawa wafasiri wa Biblia wakati walipokuwa wanaandika maana ya neno fulani ama kamusi ya Biblia, hii ni Biblia ya Kiafrika ukurasa wa 2216, wanasema Uislamu ni dini iliyoenea duniani iliyoanzishwa na Mtume Muhammadi, mtume wa Kiarabu. Sasa tunapokuja kwenye Qur'ani hii ambaye imetafsiriwa na aliyekuwa kadhi mkuu wa Kenya anaitwa Shehe Abdalla Farsi. Huyu alikuwa kadhi mkuu wa Kenya ambaye ameitafsiri Qur'ani kwa lugha ya Kiswahili, akaitoa kwa Kiarabu akaileta kwa Kiswahili. Huyu bwana ameweka maelezo mengi sana kwenye Qur'ani yake kwa sababu yeye ni msomi na ni msomi ambaye anakubalika katika Afrika Mashariki.
ya kati, yote anakubalika ya kwamba amehitimu kuwa msomi na ametegemewa kuweza kutafsiri Qur'an. Sasa katika maelezo yake ya sura ya 12 12 mstari wake wa 19 ama 20, tunaweza tukasema hivyo 19 ama 20, maelezo yake ana maneno yafuatayo ambayo nataka niweze kuyasoma, ambaye naona yataenda sawasawa na haya ya msomi pia ama mwenye kutafsiri Biblia. Anasema hivi: unaona kuuzana kulikuweko zaidi ya miaka 4000 kabla ya kuja dini ya Kiislamu aliyokuja nayo Nabii Muhammadi. Alafu wakauzingizia Uislamu kuwa ndio ulikuja na kuuza watu. Kwa hivyo hapa tunapewa habari za Nabii Yusufu jinsi ambavyo alivyouzwa. Na huyu msomi anasema habari hizo za kuuza watu zilikuweko zaidi ya miaka 4000 kabla ya kuja dini ya Kiislamu aliyokuja nayo Nabii Muhammadi, na halafu wanazingizia Uislamu kuwa ndio ulikuja na kuuza watu. Kwa hivyo Uislamu unadai huo sio chanzo chao cha kuuza watu. Watu walikuwa wanauzwa zamani kabla ya Uislamu. Kwa hivyo Uislamu ni dini ambayo imekuja juzi mwaka wa 610 baada ya Yesu kupaa mbinguni, na ni dini ambaye imeanzishwa na Mtume Muhammadi, tena mtume Mwarabu. Sasa huyu mtume Mwarabu amedai ya kwamba ana kitabu kinaitwa Qur'ani. Kwa hivyo hii Qur'ani ni kitabu ambacho kinaaminika na dini ya Kiislamu. Katika ulimwengu wa Kiislamu wanatumia Qur'ani na vile vile wanatumia hadithi za Mtume Muhammadi. Hebu tuweze kusoma katika 42:10 kitabu cha Qur'ani, ambaye Waislamu wanakubali ya kwamba kuna maneno mengine ya Allah ama maneno mengine ya Mungu yasiyokuwa ndani ya Qur'ani, lakini yanapatikana ndani ya hadithi za Mtume, wanaitwa hadithi kudusi. Sasa hizi hadithi katika 42:10 42:10 kitabu cha Qur'ani kinasema hivi: na mkitarafiana katika jambo lolote, rejeleeni kitabu cha Mwenyezi Mungu na hadithi za Mtume, kwani hukumu yake iko kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kama kuna maneno ya Uislamu ambaye tunayazungumzia, lazima tukubali tuweze kusoma ndani ya Qur'ani, na kama hatutaweza kutosheka ndani ya Qur'ani, tutaweza kutoka ndani ya Qur'ani na kuingia ndani ya hadithi za Mtume Muhammad. Hizi hadithi za Mtume Muhammad, kwa mfano niko na kitabu hapa inaitwa, leo nitakitumia, kinaitwa Minhaji Muslim. Hii Minhaji Muslim ni kitabu ambacho kimeweza kuandika maneno ya Mtume aliyoyasema akiwa ameambiwa na Allah. Kwa hivyo Mtume yeye akasema maneno aliyoambiwa na Allah na yeye akaweza kuyaandika, ingawa hayajaandikwa kwenye Qur'ani, lakini yamo ndani ya kitabu kinaitwa Hadithi ya Mtume. Kwa hivyo nitaweza kutumia hadithi hii ambayo inaitwa Minhaji Muslim, na vile vile nitaweza kutumia hadithi nyingine ambayo iko hapa inaitwa Tafsiri ya Bulughul Almaram. Bulughul Almaram. Kwa hivyo hiki kitabu cha Bulughul Maram nitaweza kukitumia katika mada ya siku ya leo, na nitaweza kutumia hadithi nyingine ambayo inaitwa Alulu wal Marjani. Kwa hivyo niko na hadithi ambazo nitaweza kuzitumia, hadithi tatu: Alulu wal Marjani, Bulughul Marami na Minhaji Muslim. Na nitaweza kutumia Qur'ani tafsiri mbalimbali. Nitaweza kutumia hii ambaye inatumika na imetafsiriwa na kadhi mkuu wa Kenya anaitwa Farsi, na vile vile nitaweza kutumia ingine iko hapa ambaye imetafsiriwa na Al-Muhsin Al-Barwani. Hii Qur'ani ambaye imetafsiriwa na Al-Muhsin Al-Barwani nitaitumia, ni tafsiri tu bado ya Qur'ani, na nitaweza kutumia ingine ambaye iko hapa imetafsiriwa na msomi mkubwa ambaye ameweza kuweka sababu nusuru ya aya, yaani sababu nusuru ya hiyo aya vile ilishuka, kwa nini hiyo aya ikashuka. Huyu ni msomi kwa sababu anachukua hadithi tena anaweka ndani, hakurupuki maneno. Yeye anatafsiri vile Bibi Qur'ani ishaandikwa, na vile vile baadaye anaweka sababu ya hiyo aya kushuka na anaweka ndani ya Qur'ani.
Na vile vile hapa kuna hadithi ingine ambayo kuna kitu ambayo inaitwa hadithi ambayo inaitwa Ukweli Mwaminifu. Ukweli Mwaminifu, kuna kitabu cha kwanza na cha pili, kitabu cha kwanza na cha pili, na kuna kitabu cha tatu na cha nne. Kwa hivyo bado hii ni hadithi ambaye ni Ukweli Mwaminifu, na ukiona Muislamu anayekataa hizi vitabu, basi ujue ni Muislamu aliyeishiwa na hoja na Muislamu ambaye hawezi akajielewa. Na kuna ingine inaitwa Asili ya Uongofu, Asili ya Uongofu, na niko na juzu ama hii itakuwa ni juzu yake ya 6. Kwa hivyo nitaweza kuleta mada yangu siku ya leo. Ninawakaribisheni wapendwa wote katika ulimwengu ambao wanafuatilia, maana ninajua ya kwamba kwa mujibu wa jinsi ambavyo tumeweza kuwa wenye kujadili kwa muda mrefu, kwa hivyo kuna wafuatiliaji wengi sana ulimwenguni wanaofuatilia, wengine wakiwa Marekani, wengine wakiwa Europa, nchi za Europe. Na nataka niweze kuwakaribisha sana, na bila kusahau ninataka niweze kurudisha shukrani kwa wale ambayo wako bali na wanaweza wanaelewa kazi hii ama wanaifadhili kazi hii baada ya kuona umuhimu wake. Maana kuna wengine ambao tuko nao wanaofuatilia lakini pengine hawajaweza kuelewa umuhimu wa hii kazi. Kwa hivyo Mungu awabariki mahali mlipo, Mungu awafungulie milango, awakinge na janga hili la corona ambaye limeweza kuwa ni tishio kwa ulimwengu. Mungu awahifadhi mahali mlipo na msije mkapatikana na maradhi haya ya corona. Kwa hivyo najua ya kwamba Mungu atakuwa pamoja nanyi, na ninawaombea wakati wa dua zangu, ninawaombea kwa sababu Mungu ako pamoja nasi mpaka mwisho wa dahari. Kwa hivyo somo letu la siku ya leo, somo linasema Waislamu ni makafiri na Waislamu tena ni wanafiki. Waislamu ni makafiri na Waislamu ni wanafiki. Hiyo ndiyo mada ya siku ya leo. Katika unafiki kuna mtu anaweza akatumia ama akaona jina mtu kusemwa yeye ni munafiki, akaona huyo mtu ametusiwa sana. Ama ukasikia mtu ameitwa kafiri ukaona huyo mtu ametusiwa sana. Haya maneno wanafiki ama haya maneno makafiri ni maneno yaliyotumika ndani ya Biblia. Kwa hivyo kama ni matusi Biblia haijatumia, na kama Biblia imetumia basi ujue hayo majina sio matusi, ni sifa za watu ambazo wako nazo. Kwa hivyo Waislamu wako na sifa ya unafiki na Waislamu wako na sifa ya ukafiri. Kwa hivyo nitaweza kutoa ushahidi kwa nini niseme hivyo, na niko na ushahidi gani ambao ninaweza nikatoa kwa ajili ya kusema maneno kama hayo. Hebu tuweze kusoma kitabu kinaitwa Mathayo 23:18 ambaye Yesu aliweza kuangazia wanafiki. Aliweza kuangazia wanafiki. Wanafiki wana maneno kadhaa wa kadhaa wanayo, ambaye ningetaka tuweze kuyaangalia na baadaye tutaweza kuona kama inaweza ikapatikana kwa Waislamu. Inasema hivi. Tena mtu atakaya, hebu tusome 28 na 29. Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnafanana na makaburi yaliyopakwa chokaa, nayo kwa nje yanaonekana kuwa mazuri, bali ndani yamejaa mifupa ya wafu na uchafu wote. Hivyo hivyo ninyi na ninyi kwa nje mnaonekana na watu kuwa wenye haki, bali ndani umejaa unafiki na maasi. Kwa hivyo yule mtu ambaye ni mnafiki anajionyesha kwa nje ya kwamba yeye ni mzuri, lakini ndani amejaa unafiki na uasi. Baadhi ya watu wengi ambao wanawaelewa Waislamu wanaelewa Waislamu kuwa watu wazuri kwa nje. Waislamu ni wazuri sana kwa nje, na kuna watu ambao wakisikia unaigilia Waislamu wanashindwa, wewe kwa nini unawaigilia watu wazuri? Sasa mimi ninajua ya kwamba Waislamu ni wazuri kwa nje, lakini Waislamu ndani yao kumejaa uasi na unafiki. Kwa nini niseme ndani kumejaa uasi na unafiki?
Kwa sababu Waislamu wako na sura mbili. Kuna sura ya nje na kuna sura ya ndani yenye wanasemezana wao kwa wao, Waislamu wao kwa wao, na kuna mengine ambaye hata waue wakate kwa panga hawatasema ila kwa Muislamu mwenzake. Kwa mujibu wa Qur'ani unaweza ukasoma Qur'ani sura ya 5 aya ya 82. Hapa ndipo nataka niweze kuanzia unafiki, baadaye nitaweza kuingia kwa ukafiri wa Waislamu. Kwanza katika hii Qur'ani sura ya 5 aya ya 82, Waislamu wanadai ya kwamba wao ni marafiki wa Wakristo. Kwa hivyo wewe ukiwa Mkristo, Muislamu anakwambia pana, wewe ni rafiki yangu sana. Na Uislamu unafundisha ya kwamba sisi ni marafiki. Hata unapoenda kwenye mikongomano, mikutano mikubwa ya Waislamu, utapata ya kwamba wao wakisema sisi tunahubiri amani na tunahubiri upendo na umoja. Na wanasema ya kwamba sisi hatuwezi tukawafanya Wakristo kuwa maadui. Wakristo ni marafiki zetu. Lakini nataka niweze kusoma maandiko. Sasa kando na maneno yanayosemwa, ninataka niweze kusoma maandiko katika sura ya 5 aya ya 82 inasema, hakika utawakuta walio maadui zaidi kuliko watu wengine kwa Waislamu ni Mayahudi na wale mshirikina wasiokuwa na kitabu. Na utawaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo. Kwa hivyo hii aya inatangaza urafiki wa Waislamu na Wakristo. Kwa hivyo leo ukimuona Muislamu atakwambia mimi ni Muislamu na mimi ni rafiki wa Wakristo, lakini kwa ndani ni mnafiki. Kwa ndani ni mnafiki. Anajifanya yeye ni rafiki kwa mdomo, anakuonyesha kwa nje yeye ni rafiki, lakini kwa ndani utapata ya kwamba kumbe yule aliyekuwa anadai ni rafiki, kwa mujibu wa Qur'ani, kumbe ni adui mkubwa wa Ukristo. Hebu niweze kusoma kitabu cha Qur'ani 5:51. Qur'ani 5:51 inasema hivi. Qur'ani 5:51 nataka niweze kusoma. Inasema, enyi mlioamini. Unaposikia enyi mlioamini inakusudia Waislamu. Enyi mlioamini, msiwafanye Mayahudi na Wakristo kuwa marafiki wa kuwapa siri zao. Kwanza hapo ni mabano. Ina maana ya kwamba hili jina wa kuwapa siri zao kwenye asili ya Kiarabu hakuna. Kwa hivyo wanasema enyi mlioamini, msiwafanye wa Mayahudi na Wakristo kuwa marafiki. Hebu niweze kuangalia tafsiri hii ya Baruani nione hili haya maneno yanasemwa katika Farsi hapa anasema namna gani. Hebu tusome kwa hii. Enyi mlioamini, msiwafanye Mayahudi na Wakristo kuwa marafiki, wao ni marafiki wao kwa wao. Unaona eh? Sasa mimi nawauliza ndugu zangu ambao mmesikiliza hizo aya mbili ambazo nimesoma. Sasa aya gani tufuate, aya gani tuache? Kwa sababu aya ya kwanza imesema maadui wa Waislamu ni Mayahudi na mshirikina wasiokuwa na kitabu, na marafiki wa Waislamu ni Wakristo. Baadaye Qur'ani kasema mlioamini nyinyi Waislamu msiwafanye Wayahudi na Wakristo marafiki, maana Wakristo ni marafiki wao kwa wao. Hiyo ni maneno ya Qur'ani. Sasa kama huu si unafiki ni nini? Muislamu anakuonyesha yeye ni rafiki kwa nje, lakini kwa ndani ni adui. Kwa ndani ni adui. Tunaposoma habari za Wayahudi na Wakristo, hebu niweze kuangalia sura fulani hapa katika Bulughul Marami ya kwamba katika nchi ya Kiislamu hakuna mahali wanaweza wakakubali watawaliwe ama wampee Mkristo cheo. Katika nchi ya Kiislamu yule atakaye tawala lazima awe Muislamu. Wachana na hii Kenya yetu ambaye leo unaweza ukapata leo Unaweza ukapata mahali ambapo Wakristo ni wengi, unapata wamemchagua Muislamu kwa sababu Wakristo hawana unafiki. Wakristo kwa mfano kama pale Migori kuna mbunge ambaye ni Muislamu amechaguliwa na wenyeji wa Migori. Migori wenyeji wengi ni Wakristo, lakini wameweza kuchagua Muislamu kwa sababu Wakristo hawana unafiki. Lakini Waislamu katika nchi ya Uislamu ama mahali Waislamu ni wengi, hamna siku wataweza kuchagua Mkristo awaongoze, hakuna siku, kwa sababu ni maneno yaliyosemwa na Muhammadi. Anasema hivi, msianze kuamkia Mayahudi na Manasara. Hii ni hadithi ya 9 ukurasa wa 542, inaitwa Bulughul Maram. Hii ni kitabu ambaye kinakubalika kabisa na Waislamu. Hii ni hadithi ya Mtume Muhammadi. Haya ni maneno Muhammadi aliyasema, na sasa Muhammadi anasema hivi, msianze kuwaamkia Wayahudi na Wakristo mtakapokutana na mmoja wao njiani, msongezeni upande wenye dhiki zaidi. Kwa hivyo Waislamu wanasema hakuna siku ambayo wanaweza wakawapeleka Wakristo mahali kuna faida ama mahali kuna amani. Wanaambiwa wakati watakapokutana na Wakristo wawapeleke mahali kwenye upande wenye dhiki zaidi. Na pale wamesema wao ni marafiki, lakini sasa wanasema sisi sasa tukikutana na wao watupeleke mahali kuna dhiki zaidi. Kwa hivyo wapendwa, ninataka niweze kuambia ya kwamba Uislamu ni unafiki. Uislamu ni unafiki ambao wamejificha wakidai ya kwamba wao ni marafiki, lakini kumbe ni maadui wa ndani. Yaani kama leo unaweza wewe kama leo tunaweza tukasema leo Kenya ikawa Islamic territory. Hapo najua tutapata sura ya pili ya Uislamu. Lakini kwa sababu leo Kenya iko na Wakristo wengi sana na Waislamu ni wachache, sasa tuko na sura ya unafiki. Kenya tuko na sura ya unafiki ya Waislamu. Na kama leo tukitoka hapa tuende katika nchi za Kiislamu, utapata ya kwamba hawakubali Wakristo kujenga kanisa. Hawezi ukajenga kanisa katika nchi ya Kiislamu. Lakini Waislamu wanaweza wakajenga msikiti katika nchi za Wakristo, kwa sababu Wakristo wana upendo usio wa unafiki. Lakini Waislamu wana upendo ulio na unafiki. Ni maadui ndani, lakini nje wanatupea uso wa kuona ya kwamba wao ni marafiki, lakini kumbe ndani hao ni maadui. Wanasema alama za mnafiki ni tatu: akizungumza husema uongo, akitoa ahadi uhalifu na kuaminiwa ya kwamba amesema, lakini kumbe hajasema. Kwa hivyo hizo ndio alama ambazo ni za wanafiki. Nataka niweze kuangalia hadithi fulani ambayo iko hapa. Hadithi hii tutaweza kuiangalia habari za Waislamu na Wakristo wakiwa katika nchi moja. Kuna sheria gani ambaye imewekwa? Ni sheria gani ambaye imewekwa na imewekwa namna gani? Wacha niweze kuangalia hadithi hiyo nione vile itakavyosema, maana Waislamu leo tunataka tuonyeshe unafiki wao, maana tunaposoma vitabu hizi ni vitabu ambazo zinavichua, ni vitabu ambazo vinavichua habari na Waislamu ni akina nani. Waislamu ni akina nani? Mimi nimechunguza na nikapata ya kwamba Waislamu wameweza kujawa na unafiki kwa sababu wanajifanya ya kwamba wana upendo ili hali hawana upendo, ili hali hawana upendo. Kwa hivyo Muislamu anaambiwa ya kwamba usije ukakubali wakati wowote uweze kutawaliwa na Mkristo mahali popote. Kwa hivyo katika mahali ambapo Waislamu wamejaa, wale watakaokuwa wenye kutawala lazima Lazima awe ni Muislamu, lazima awe ni Muislamu atakaye kuwa kiongozi wao. Na mahali popote ambapo kuna Wakristo Waislamu wanataka kujifanya wao ni wazuri, na ninafikiri ya kwamba wacha nitaweza kuitafuta hiyo hadithi baadaye. Kwa sasa nimeweza kuikosa, lakini baadaye nitaweza kuitoa pale. Kwanza tumepata ya kwamba Uislamu wanadai ya kwamba ni marafiki, lakini tunapochunguza maneno ambayo Mtume Muhammad aliyasema tunapata ya kwamba haileti urafiki bali ni uadui. Kwa hivyo Waislamu ambaye tuko nao wanatuonyesha ni marafiki kwa nje, kwa sababu wako katika eneo tuko wengi, lakini tutakapoenda kwenye eneo ambao wao ni wengi, nafikiri utaweza kupata sura ingine sio hii ambayo tuko nayo leo. Unapata ya kwamba kuna nchi kama vile nchi za Uarabu ambaye dini ambaye ni kubwa ni ya Uislamu. Utapata Wakristo walio kule hawawezi wakakaa kwa amani kwa sababu wamepata Uislamu uliye na sura nyingine. Kwa hivyo kuna Waislamu walio na sura wanaonyesha ya kwamba wao wana upendo, wao wana amani, lakini kuna Waislamu wanaonyesha hakuna mtu mwingine anafaa kuwa humo isipokuwa Muislamu. Na ninakwambia ukitaka kuamini, na kama wewe ni Muislamu usio na upendeleo, ninataka nikuulize swali. Hivi nikitoka hapa niende katika nchi za Uarabuni, ninaweza nikakubaliwa kujenga kanisa? Maana mimi ni rafiki yenu kwa madai yenu, lakini swali ni je, mnaweza kunikubalia nijenge kanisa katika nchi zenu zenye mko wengi? Hapa Kenya kuna mahali ambapo kuna Waislamu wengi, hata wachungaji ambao tunaona ni wahubiri wakubwa, hata Uori, hata Ng'ang'a, hata Kanyari, sijaona wameenda kufanya kurusedi huko, kwa sababu wanaogopa Waislamu, si kitu kingine. Na ni kweli, hata leo ukitoka hapa uende katika nchi za Uislamu ama mahali kuna Waislamu wengi, hautahubiri kwa amani, hautahubiri kwa amani, kwa sababu utapata sura ya pili ya Uislamu. Kwa hivyo sura ya kwanza ya Uislamu ambaye tuko nayo Kenya mingi ni ya unafiki. Waislamu nyinyi ni wanafiki. Hata janga ambazo zinaendelea duniani nyinyi ni wahusika wakubwa, kwa sababu nyinyi mnajidai ya kwamba ni marafiki wakati nyinyi ni maadui, hamtupendi. Na ndio unaona Muislamu anasema hawezi akalia kwa ajili ya Mkristo aliyekufa. Hebu nisome Qur'ani 9:88 84 9:84, unapata ya kwamba Muislamu anasema hawezi akalia ama akafika akakaa kwenye kaburi ambaye ni Mkristo amezikwa pale, hawawezi. Hebu tusome 9:84, inasema Qur'ani sura Tultwaba, inaitwa sura ya 9 aya ya 84, wala msiwalie kamwe mmoja wao yoyote yule akifa, wala msisimame kaburini kwake kumuombea dua. Hakika wao wamemkataa Mwenyezi Mungu na mtume wake na wakafa, na hali ni wenye kuvuja amri za Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kwa mujibu wa Waislamu, sisi Wakristo tumevuja amri ya Mwenyezi Mungu wao. Tumemkataa Muhammadi, tumekataa kile ambaye wao wanahubiri, na kwa sababu hiyo wanaambiwa na Mungu wao Qur'ani ambayo wanadai imeandikwa na Mungu wao, wanaambiwa wasije wakalia kwa sababu ya mtu aliyekufa asiye Muislamu. Kwa hivyo mimi nikiwa na rafiki ambaye ni Muislamu, wakati nitakapokufa, hapo ndipo atatoa unafiki wake wote, kwa sababu hatalia akidai ya kwamba rafiki yake amekufa. Hawezi akasimama kaburini ati analilia mtu aliyekufa asiye Muislamu. Kwa hivyo Waislamu, upendo wao wa ndani ni upendo wa Waislamu kwa Waislamu. Lakini kama mtu si Muislamu, Waislamu wanajifanya kuwa wao ni marafiki tu kwa nje, lakini kwa ndani ni maadui wakubwa.
Sasa utapiga andiko kama hii upige kivipi? Isipokuwa wapigaji wako, na utaanza kupinga, ambaye nitakuja kwa mada hiyo ya pili, ya kwamba upigaji umejaa kwa Uislamu, na ndiyo maana yake Waislamu ni makafiri, maana wao ni wapingaji wakubwa. Hivi kuna dini hii ya Kiislamu, dini hii ya Kiislamu ambayo imejaa unafiki, ambaye inahubiriwa kwa vita. Ni vile leo tunapata ya kwamba leo Waislamu wanadai ya kwamba Uislamu ni dini ya amani, Uislamu ni dini ambayo inaweza ikahubiriwa kwa amani. Lakini kama Waislamu wanaweza wakafuata vitabu ambazo ni vitabu vya Allah na mtume wake, Waislamu wanaamrishwa wahubiri Uislamu kwa vita. Hebu niweze kusoma kitabu kiko hapa kinaitwa Alulu Almajani. Alulu Almajani ukurasa wa 9. Ukurasa wake wa 9 inasema hivi. Inasema imepokewa na Abu Huraira kuwa mtume wa Allah amesema, nimeamrishwa niwapige vita watu mpaka waseme hakuna mola anayestahiki kuabudiwa isipokuwa Allah. Atakayesema kuwa hakuna mola anayestahiki kuabudiwa isipokuwa Allah atakuwa ameokoa nafsi yake. Kwa hivyo kama leo Waislamu wangeweza kuwa ndio wengi katika nchi yetu ya Kenya, tungelazimishwa kuwa Waislamu, na yule atakayekataa atauawa, yule atakayekubali ndiye atakayeokoa nafsi yake. Huu ndio Uislamu. Huu ndio Uislamu. Ingawa wachungaji ambaye tuko nao leo hawawezi wakasema hii, viongozi ambaye tuko nao wa dini hawawezi wakasema hii, kwa sababu ukisema hii utabidi kutengeneza vita baina ya Wakristo na Waislamu. Lakini nataka nikwambie hivi, kama jambo hili limeandikwa kwenye vitabu vya Waislamu, ulifiche ama ulifunue, bado linabaki ni la Waislamu. Maana hizi vitabu ni za Waislamu. Haya ni maneno ambayo Muhammad aliambiwa na Allah. Wale ambayo wanadai ya kwamba wao ni marafiki, wao ndio bado wanaambiwa watulazimishe tuwe Waislamu ili tuokoe nafsi. Na anaambiwa pigana nao, wapige mpaka waamini ya kwamba, wakubali ya kwamba hakuna apasaye kuabudiwa isipokuwa Allah, na watamke ya kwamba Muhammad ni mtume wake, na yule atakaye kataa umpige. Sasa ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu wa Kristo mnaonisikiliza, habari kama hizi ni nani ambaye anakubali kusema? Ni imamu? Ni wachungaji? Ni manabii wa leo? Wamekataa kusema, si ati ya kwamba hawajui, wanajua, lakini wamekataa kusema kwa sababu wanataka amani kati ya dini hizi mbili. Lakini hakuna siku ambaye Waislamu watakubali ya kwamba tumkubali Yesu, tumwabudu Yesu. Wanasema yule anafaa kuabudiwa ni Allah peke yake, ambaye baadaye nitamchunguza huyo Allah. Huyu Allah si Mungu wa kweli, na kwa sababu si Mungu wa kweli, tuna haki sisi wa Kristo kumkataa. Kama vile Waislamu mko na haki ya kumkataa Yesu, sisi nasi tuna haki ya kukataa Allah. Lakini Waislamu wanakataa, waseme wamkatae Yesu lakini usimkatae Allah. Saa zingine ninaenda na Waislamu wengi sana kufanya mjadala. Tunapoweka mada ya Yesu kuwa Mungu, Waislamu wanafurahia sana. Lakini ukiwawekea mada Allah si Mungu wa kweli, wengine wanasema siwezi nikajadili mada kama hiyo. Hiyo ni mada ya kukufuru. Kwa nini wewe unataka ujadili Mungu wa wengine na wewe hautaki Mungu wako ajadiliwe? Mnamficha nini huyu Allah? Na ndio mimi ninasema leo asubuhi hii ya kwamba Uislamu ni unafiki, maana kwa nje wanadai ni marafiki, wakati ni maadui wakubwa wanaotupangia mengine wakiwa wao peke yao. Lakini wakati wamekuja kwetu wanajifanya kuwa wao ni marafiki. Na ndio nikasema mnafiki anaonekana kwa nje, lakini ndani amejaa uasi na unafiki. Kwa hivyo Waislamu wako na sifa ya unafiki, wanadai ya kwamba ni maadui wakati wanajifanya kuwa ni marafiki wakati ni maadui wakubwa. Mimi nataka niwaulize ndugu zangu, hivi kama huyu Mungu wa Waislamu angekuwa ni Mungu mwenye upendo, ungekuwa Uislamu ni dini ambaye ni ya ukweli, yenye inahitaji watu wote waweze kuingia ndani, ingekuwa ni dini inahubiriwa kwa amani, ingekuwa ni dini ambaye inapeleka ujumbe wake kwa amani. Lakini wacha nikwambie leo na usikie ya kwamba kama leo Waislamu wangekubaliwa watumie sheria yao Kenya hii yetu, nataka niwaambie wasiokuwa Waislamu wangeuawa. Na sisemi hivyo tu, mimi nataka niweze kusoma Qur'ani 9 mstari wa 5, nisije nikasemekane ya kwamba mimi ndio nimesema, lakini mimi wacha nisome. Mimi ninasoma bali sisemi. Inasema hivi: na ile miezi mitukufu itakapokwisha, ile miezi minne waliopewa, basi waueni, piganeni na washirikina popote mwakutapo, na wakamateni mateka kama wanavyokufanyieni, na wasungukeni na wakalieni katika kila njia, lakini wakitubu na kusimamisha sala na kutoa zaka, basi iacheni njia yao, waacheni. Hakika Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe na mwingi wa kurehemu. Kwa hivyo watu watakaposilimu ndipo watakapopata amani, lakini bila kusilimu wameamrishwa waueni mahali popote mnapowapata. Kwa hivyo Uislamu kama ungetumia sheria zake Kenya ama Afrika Mashariki ama dunia mzima kwa ujumla, Uislamu tungelazimishwa hata jinsi ambavyo Muhammad alivyohubiri Uislamu huu mpaka watu wakawa Waislamu. Uislamu umeendeshwa na upanga, Uislamu umeendeshwa na vita. Uislamu haujahubiriwa kwa amani, usidanganywe na mtu. Uislamu umehubiriwa kwa vita, Uislamu umehubiriwa kwa panga. Lakini maadamu Waislamu wanaona ni wachache, Wakristo ni wengi, hapo wanajifanya sisi ni wa amani, sisi ni wa amani. Na kama kweli ninadanganya, ninaomba wafuasi wa Wakristo wanaosema nadanganya wachukue masipika waende wakahubiri Somali, waende wakahubiri Somali. Somalia utakapoingia na masipika, ujue umeingia territory ya Uislamu, na hakuna siku utakubaliwa uhubiri Yesu pale. Lakini leo Waislamu wanakuja katika nchi za Wakristo, wanahubiri, wanajenga misikiti, wanahubiria watu wanakuwa Waislamu. Lakini Wakristo ni wenye amani, Wakristo ni wenye upendo usio wa unafiki. Lakini Waislamu nyinyi ni wanafiki, maana mnadai nyinyi mna upendo, wakati nyinyi ni wanafiki wenye vita ndani yenu. Hiyo ndiyo maana nikasema mada ya leo nitazungumzia unafiki wa Waislamu. Waislamu ni wanafiki, na sio unafiki peke yake. Waislamu ni wapigaji wa neno la Mungu, na ndio sasa wanaagukia kuwa wao ni makafiri. Sasa unapata ya kwamba sheria ambayo imewekwa ni ya kwamba mtu akiingia Uislamu alafu apate Uislamu sio dini ya Mungu, aamue kutoka, ameambiwa ya kwamba lazima auawe, lazima auawe. Nitaweza kutumia vitabu viwili kwa ajili ya ushuhuda huo. Kuna hadithi iko hapa 1031, hadithi ya 1031, kitabu kinaitwa Bulughul Marami. Haya maneno yaliyasemwa na Muhammadi, nataka niweze kuyasoma, ambaye leo hayawezi yakatumika Kenya kwa sababu Waislamu ni wengi sana, Waislamu ni wachache sana. Hiyo ndiyo maana leo hawezi ukapata Muislamu ama Mkristo. Ukurasa wa 1031. Nataka niweze kusoma maneno hayo kama vile yameandikwa ndani ya Qur'ani, kama vile yameandikwa ndani ya Qur'ani na hadithi za Mtume. Inasema hivi: Abdallah bin Abbas amesimulia Mtume amesema, mwenye kuritadi akatoka katika Uislamu muweni. Abdallah bin Abbas amesimulia Mtume amesema, mwenye kuritadi akatoka katika Uislamu muweni. Kwa hivyo leo mtu yoyote ambaye ametoka katika Uislamu akaingia katika dini nyingine ya Ukristo ama ya Uyahudi, anaambiwa ya kwamba yeye anafaa kuuawa. Yeye anafaa kuuawa. Hebu nisome Minhaji Muslim, ukurasa wa 893. Ukurasa wa 893. Ukurasa wa 893 katika kitabu hiki cha Minhaji Muslim. Nataka nikusomee sheria. Wanasema hivi, mada ya 7, anayeuliwa na kuadhibu murtad, aliyeacha dini. Maana yake murtadi ni mtu aliyeacha dini ya Uislamu kwenda nyingine kama vile Ukristo au Uyahudi, au kujiunga na dini nyingine kama vile upagani, mkomunisti, akiwa na akili timamu kwa hiari yake. Kwa hivyo leo Wakristo hata mhubiri na mulete hoja za namna gani, hakuna Muislamu anayekubaliwa kutoka Uislamu kivyo vyote. Wanasema mtu aliye na akili zake timamu akatoka Uislamu akaingia Ukristo ama akaingia Uyahudi ama dini nyingine yoyote, hukumu yake sasa, hukumu yake murtadi anatakiwa arudi kwenye Uislamu kwa siku 3, na asiporudi atauliwa kwa upanga, adhabu, kauli ya Mtume. Kwa hivyo hii ni kauli ya Mtume Muhammad, na kama Waislamu leo hamtumii kauli hii, ina maana ya kwamba nyinyi sasa mmempiga Muhammad. Maana Muhammad yeye anasema mtu yoyote mwenye kuritadi akautoka Uislamu akaingia Ukristo, hukumu yake anapewa siku 3 arudi kama ana akili zake timamu, na kama atakataa kurudi kwa siku 3 lazima atauawa. Sasa mimi nawauliza Waislamu, maana leo Kenya kuna watu walioingia Ukristo, kwa nini hamjaua? Ina maana ya kwamba ni unafiki tu. Lakini kama leo mtu kama huyo anaweza akatolewa hapa, akatolewa Somali, akapelekwa Somali, ama akapelekwa kwa nchi yoyote ya Kiislamu, kwa hivyo lazima hukumu hii wataweza kuitumia, lazima watamuua. Inasema mwenye kubadili dini yake muweni. Hiyo ni katika mpaka hadithi iliyo sahihi ya Bukhari. Si halali kumwaga damu ya mtu Muislamu isipokuwa kwa sababu moja tu ama sababu tatu: msinifu, nafsi kwa kuua, na mwenye kuhama dini yake na kufarikiana na umoja wa Uislamu. Hukumu yake baada ya kuuliwa, kama atauliwa murtadi, haoshwi, haswaliwi, hazikwi katika makaburi ya Waislamu, wala haridhiwi na alichokiacha katika mali kitakuwa fai kwa Waislamu au na kutumiwa katika huduma ya jamii kwa kauli ya Allah mtukufu. Hii ni dini kweli jamani. Wala msimsalie kabisa yeyote katika wao akifa, wala usisimame kaburini mwake. Hii ndio ile aya tulisoma 9:84 ya kwamba mtu aliyekufa na yeye ni Mkristo, Muislamu hafai kulia, Muislamu hawezi kusimama kaburini kwa sababu yule aliyekufa si Muislamu. Kwa hivyo Waislamu wana uadui ingawa wanajifanya marafiki, na hapo ndio unafiki unaingilia. Kwa hivyo ndugu zanguni, ninataka niwaambie ya kwamba hili jambo ni jambo nimelisema na nikalisema nikiwa na ushahidi wa maneno, ingawa utapinga, maana kupiga hiyo ni kauli yako hiyo, na kupinga unaweza ukapinga ama ukakubali, maana silazimishi kupinga, wewe pinga, lakini nimetoa ushahidi wa vitabu. Hizi vitabu ni za Uislamu, na ninataka niweze kukwambia hivi, huyu Mungu ambaye ni Mungu wa Waislamu si Mungu wa kweli. Na nimesikia wahubiri wengi wakisema Allah ambaye Waislamu wanamwabudu ndio yule yule Mungu ambaye Wakristo wanaabudu. Si kweli, si kweli. Allah sio Mungu wa kweli. Lakini jina Allah ni jina la Kiarabu linalosema Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo unaweza ukatumia jina Allah kivyovyote kwa Mungu yoyote unayetaka kutumia. Lakini kama Biblia ya Kiarabu inataja jina Mwenyezi Mungu Allah, Biblia inazungumzia Allah wa kweli ama Mungu wa kweli ama Mwenyezi Mungu wa kweli. Lakini huyu Mungu wa Qur'ani na hadithi hizi sio Mungu wa kweli, maana yeye amejaa shuki, amejaa fitina, amejaa fujo. Hebu niweze kusoma kitabu kinaitwa Tito 1 mstari wa 6, niweze kusoma Biblia inasemaje. Biblia inasema hivi, Tito 1 mstari wa 6, Tito 1 mstari wake wa 6 inasema hivi: ikiwa mtu hakushitakiwa neno. Hebu niangalie 3:6. Kuna kitu nahitaji hapa. Maana imempasa askofu awe mtu asiyelaumika, asiyestakiwa neno, kwa kuwa ni wakili wa Mungu, asiye mtu wa kujipendekeza nafsi yake, asiwe mwepesi wa hasira, asiwe mlevi wala mgovi, asiwe mwenye kupenda mapato ya aibu, bali awe mkaribishaji, mpenda wema, mwenye kiasi, mwenye haki, mtakatifu, mwenye kudhibiti nafsi yake, akilishika lile neno la imani vile vile kama alivyofundishwa, apate kuweza kuwaonya watu kwa mafundisho yenye uzima na kuwashida wenye kupinga. Kwa hivyo lazima wale ambao ni wahubiri wawe tayari kukabiliana na hoja ambazo zimeinuka kinyume za hoja iliyo ya kweli. Kwa hivyo Uislamu tumepata ya kwamba umejaa unafiki ndani, wakidai ya kwamba wanamjua Mungu, wakati ambapo wamejaa unafiki na uasi. Wanafananishwa na wale Mafarisayo, wakidai ya kwamba wanamjua Mungu wakati hawawezi wakamjua Mungu hata kidogo. Sasa unaposoma Qur'ani unapata Qur'ani inapinga yaliyokuwa ndani ya Biblia. Ingawa mengine utapata ya kwamba wanakubali, lakini yaliyo ya msingi na ya maana Qur'ani imekuja ili kupinga. Maana Biblia inafundisha ya kwamba lazima uamini Yesu ni mwana wa Mungu ndio uweze kupata uzima wa milele. Lakini baadaye unapata ya kwamba Qur'ani ilipokuja iliweza kukataa swala hilo na ikakataa Mungu hana mwana. Leo Waislamu ukiwaambia Mungu ana mwana, wanakuona wewe kuwa wa mtu asiyejielewa, mtu asiyejielewa. Kwa hivyo nataka niweze kusoma kitabu fulani hapa ambaye ninataka niweze kukisoma hapa kinachohusiana na imani ya Kiislamu. Wanakiri ya kwamba wanamjua Mungu, bali kwa matendo yao wanamkana. Ni wenye machukizo, waasi, wala kwa kila tendo jema hawafai. Hawa watu bana wanajifanya wao wanamjua Mungu, lakini wao hawawezi wakamjua. Wao wamejaa uasi na fitina na fujo. Kwa hivyo kwanza mada ya saa hiyo ni ya unafiki. Nitaweza kuingia mada ya pili inayosema Waislamu wana ukafiri ama ni makafiri. Shukran. Kama kuna swali nataka niweze kuangalia baadaye nitaweza kujibu. Shukran.